Sasa masuala ya ndoa bwana, kuwashauri watu hapa kuletea tabu. Yaani unaweza ukashauri kwa nia njema, kila watu na staili yao, imani zao, culture zao. Ukiwaambia watu wote wanaenda na wake zao wao wanawashirikisha katika biashara, nitakuwa naingilia uhuru wa watu. Si sahihi sana kwa mimi kulijibu. Labda swali la ndugu yangu hapo, sidhani kama tunaweza tukasema tunagawana percentage. Sio sahihi. Sisi tunaishi kama mume na mke, mengine yanabaki ndani ya mume na mke, kwamba tumepata kiasi gani, tunafanyaje. Hayo ni masuala ya kifamilia. Kianza hapa kuambia bwana nachukua gawi hii, hapana. Tunafanyiana, tunasapotiana katika misingi ya mume na mke. Hata umeneja wangu kwake umejikita katika misingi ya mume na mke, na mimi nataka fursa mke wangu apate, awe na biashara zake, kama juzi kaanzisha product yake, inanipunguzia mimi baadhi ya gharama. Ukishaona mwanamke anaweza kama bana, sasa mwezi Disemba tunakwenda likizo Dubai, tiketi bei yake hii, hoteli hii, kila kitu hii, wewe unachangia bei gani? Au hii bwana, hii ofa Christmas na mwaka mpya ya mume, au tukienda Zanzibar hii analipa mke. Ndio tunavyoishi. Sababu sisi sio matajiri, bado tunajitafuta. Sisi bado tunajitafuta, hatujafikia level ya utajiri kusema kwamba mke wangu kawa tajiri sana au mimi ni tajiri sana. Tuna share baadhi ya kuna mambo yale ya msingi anabaki nayo mume: chakula, matibabu, sijui nini, mavazi. Kuna masuala yale genuine hayo, hata kama mke ana biashara gani, hata kama mke ana mshahara gani au analipwaje, mwanamume wa Kiafrika ni yako, usiyakwepe kwa sababu mke wangu bwana anafanya biashara anatangaza. Ubwabwa lazima ulete wewe, akiumwa lazima uhakikishe wewe ndo anatibiwa. Hayo hayana mahusiano na anachokiingiza. Kwanza sisi Waafrika, mwanamke chake chake chake, anasema nini?
Chako chake chake
Chako chake
Chako cha wote, chake chake.
chake.
Kwa hiyo tunasaidiana katika baadhi ya misingi, lakini kuna zile principles za kawaida zinabaki katika baba ndani ya nyumba.
Kuna kitu Haji, ni mmoja wa watu ambao unapokelewa vizuri sana kila ambacho unakizungumza.
Tunapokea moja la mwisho.
Juzi nilikuwa nasikiza interview yako ulipozungumza pale, kuna watu ambao unataniana nao sana kwenye industry kama Stevennyerere pale, niona alireact pia kwa sababu mlikuwa na yeye mkitupiana maneno, lakini kuna watu ambao pia walichukia maneno ambayo kidogo sije kuona kama mna ukaribu huu, watu wakachukulia kama mbona kama huyu mtu amefika hatua ambayo sio. Kama mtu kama Mwijaku alizungumza kwamba wewe sijui na GSM mambo haya uchawa na nini.
Uchawa.
Kwenye hilo kwa Steve sina maswali sana hapo, kwa Mwijaku kukoje hapo?
Mimi siwezi kweli hapa nikae nimzungumzie Mwijaku. Ni kweli jamani, shafika level hiyo, yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii nikamzungumzie mtu chawa mimi?
Kidogo kidogo.
Siwezi. Kwa nini mpe mtu mileage? Mimi nalipwa hela nyingi. Sasa nawezaje kuwachawa mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania? Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador? Nani? Tena sio kampuni ndogo. Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue. Mimi mshaniona nyinyi nawaita kutangaza bidhaa ndogo. Sasa natafuta maisha, nimewatajia hapa ratiba yangu, nahangaika, napambana. Mtu anakutukana, sasa nimjibu, nitamjibu nini shekhe? Utawajibu wangapi? Wakati mwingine mtu kama hivi si lazima hasadi ziongezeke shekhe. Ndio tulivyo Afrika, si mjibu yoyote, waseme mimi napiga hela tu. Mimi na mke wangu kazi yetu ni ku maintain brand. Yaani sisi tunapiga hela. Wewe tukana, sema, hainipunguzi. Kwa sababu haijawahi nakuuliza swali.
Wamesema lini hilo jambo? Si jana juzi? Ah, leo si mmeitwa hapa kuja kunitangazia. Imenipunguzia na niongezea. Wakati mwingine kwanza watu wakikusema wanainyanyua brand. Kwanza mimi sijawahi kuona. Unajua mimi sifuatilia watu wakitu, sijui kabisa kabisa kabisa. Mimi naangalia peji yangu, peji ya mke wangu, peji ya bidhaa ambazo nazifanyia kazi. Sidili, yani mpaka itokee ni scroll apite mtu nita like it. Yule naona na like, lakini siangalii nani ananisema nini. Nishavuka, yani mimi nishasemwa toka niliposemwa mpaka leo sijawahi kupungukiwa chochote. Yani hata useme nini mimi sihangaiki. Muulize wife wangu atakwambia. Mimi nikishika simu yangu hii basi ujue naangalia Haji Manara. Nitasoma baadhi ya comment na natoa baadhi ya na comment, natoa chache na eti natoa, naziangalia comment, nafurahi, nachukia, ndo binadamu. Lakini kuanza kuangalia nani kweli nikae hapa nizungumzie watu, sitaitendea haki kampuni. Mi sio style ya kuja kwenye press conference ya kuwa balozi alafu unazungumzia mambo mengine binafsi. Hapa nimefurahi maswali yenu yote yamejikita katika ubalozi, lakini kuzungumzia watu mi nishavuka level hizo. Asante.
Okay, sawa.
Ila ukutana nao watu na.
La mwisho tumalizia. Haji, nikupongeze pia kwa namna ambavyo una maintain. Hatukuoni sana kwenye mpira kwa kuhusika moja kwa moja kwenye hivi vilabu, lakini still bado haya mafanikio unayo sana na endorsement zimekuwa zikijaa kila siku. Unaweza vipi hasa hii kutokuwepo karibu na timu kwa maana ya kuhusika moja kwa moja kama mwenyewe ulivyozungumza hapo juzi, lakini still bado hizi endorsement zinakuwepo, na kwa upande mwingine pia wewe inakuaffect kinamna yoyote ile kutokuwa karibu labda kama usemaji na vitu vingine kama hizo?
Jenga brand. Uwe mwanamuziki, jenga brand. Uwe msanii wa maigizo, jenga brand. Uwe msemaji wa mpira, jenga brand. Uwe mchezaji wa mpira, jenga brand. Inaishi ukijenga na ukimaintain. Haijalishi wakati huo uko kwenye kazi gani. Katika kipindi ambacho niko nje ya mpira nilifungiwa miaka 2, si ndio? Na mpaka sasa hivi ndio kipindi nilichopata endorsement nyingi kuliko nilivyokuwa msemaji katika maisha yangu kabisa. Fanyeni utafiti, miaka 2 na nusu nimewaita mara ngapi kwenye press zangu, alafu wakati nilipokuwa niko active na mpira. Kwa hiyo ni kujenga brand na kumuomba Mwenyezi Mungu na upate bahati.